Mtumie nafasi hii katika vikao vya baraza hili ili kuweza kuishauri vyema management katika kutatua changamoto mbalimbali za wafanyakazi. Baraza la wafanyakazi mahali pa kazi pia lina wajibu wa kutengeneza mazingira mazuri ya kufanyia kazi na kuwa kiungo muhimu kati ya management na wafanyakazi. Baraza la wafanyakazi kwa kushirikiana na chama cha wafanyakazi kilichopo eneo la mwajiri, ambacho kwa hapa RC Manyara ni TUGHE, lina jukumu la kuwakumbusha wafanyakazi kutambua wajibu wao mahala pa kazi, kwani hakuna haki inayokuja bila wajibu. Uundaji wa baraza la wafanyakazi sehemu ya kazi utasaidia kuongeza ushirikishaji wa watumishi katika kupanga na kutekeleza majukumu ya taasisi, kuleta usawa wa ushirikishaji katika kujadili mambo muhimu ya kitaasisi, kutoa ushauri juu ya tija na ufanisi wa kazi ikiwemo mapendekezo ya maboresho ya huduma kwa mteja, Client Service Charter, miundo na kanuni za utumishi na masharti ya kazi. Hali ya mabaraza ya wafanyakazi katika halmashauri zetu. Kupitia kikao hiki na kwa kutambua takwa la kisheria la uwepo wa haya mabaraza ya wafanyakazi, ninaagiza halmashauri zote za mkoa wa Manyara ambazo hazijaunda mabaraza haya kufanya hivyo mara moja. Pia halmashauri ambazo hazijahuisha mabaraza yake nazo zifanye hivyo hivyo mara moja. Ninatambua kuna halmashauri tangia kuanzishwa kwake hazijawahi kuunda baraza, lakini wamekuwa wakiitisha vikao vya baraza la wafanyakazi ili kupitisha bajeti zao. Lakini kimsingi baraza la aina hilo halipo kihalali, kwa maana ya kwamba uhalali wa baraza la wafanyakazi ni uwepo wa mkataba wa uundaji wa baraza hilo uliosainiwa na kamishna wa kazi na uchaguzi halali uliosimamiwa na kamishna wa kazi au mwakilishi wake ngazi ya mkoa ambaye ni afisa wa kazi mkoa katika mkoa husika. Katika hili halmashauri ya Mbulu mji wamekuwa kinara, kwani tangu kuanzisha kwa halmashauri hii naelezwa na ofisi ya idara ya kazi mkoani hapa kwamba hawa hawajawahi kuunda baraza la wafanyakazi. Lakini utajiuliza bajeti zao huwa zinapitishwa na baraza la wafanyakazi. Je, hilo linapata wapi uhalali wake wa kisheria? Hivyo agizo langu kwa wana wa halmashauri ya Mbulu mji linaenda pia kwa halmashauri zingine ambazo mabaraza yameisha muda wake, yaundwe haraka kwa kufuata mujibu wa sheria. Umuhimu wa mabaraza ya wafanyakazi. Baraza la wafanyakazi mahali pa kazi litashauri mambo mengi kama kupitia bajeti na kuiboresha hasa ya mwaka husika wa fedha. Baraza la wafanyakazi ni chombo muhimu katika utawala bora, good governance, kwa maana mipango ya makadirio ya mapato na matumizi ya taasisi husika hujadiliwa kwa uwazi, hupangwa na kutekelezwa kwa pamoja collectively. Pia ni wasihi watumishi kufanya kazi kwa weledi, kutunza siri za serikali, kutofanya kazi kwa mazoea ili kuongeza tija kazini, lakini pia kuepuka majungu kazini. Michango ya watumishi katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa watumishi pia ni vyema kufuatilia michango katika mifuko ya hifadhi za jamii, ambapo mfuko wetu wa watumishi wa umma ni PSSF. Kwani jambo hilo ni swala ambalo sio la kumwachia afisa utumishi peke yake, bali hata mtumishi mwenyewe ana wajibu wa kufuatilia jambo hilo. Mtumishi asisubiri muda wa kustaafu ukaribie ndio afuatilie michango hiyo. Kila mtumishi anapopata fursa ya kufika katika mfuko wa PSSSF, basi ni vema kuangalia taarifa zake za uchangiaji, na endapo atagundua tatizo basi atoe taarifa mapema sehemu husika ili liweze kutatuliwa. Ninatambua kuwa mfuko wa PSSSF wanayo program tumishi application iitwayo PSSSF Kiganjani, ambayo unaweza kuipakua kupitia simu yako Play Store kwa simu zinazotumia mfumo wa Android au App Store kwa simu zinazotumia mfumo wa iOS, na kuweza kujua hali ya michango yako ya kila mwezi pamoja na mambo mengine. Mwisho kabisa, Wajumbe wa baraza kama wawakilishi na viongozi wa wafanyakazi wenzenu, na wasihi muwe mstari wa mbele kuwahamasisha watumishi wenzenu kuchanja chanjo ya Uviko 19. Kuwahamasisha, sio kuwalazimisha. Tumeelewa vizuri? Natambua swala hili ni la hiari, lakini tafiti zinaonyesha wazi kwamba mtu aliyechanja anakuwa salama zaidi kuliko yule ambaye hajachanja.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.